Kwa lazima kuwe na watu wana track pia kwamba mapato na matumizi ya klabu, na wanaangalia uhalisia wa klabu, wana generate pesa as klabu mama wenyewe kama klabu wana generate pesa kiasi gani, kwa sababu at the end inabidi wawasaidie, kwa sababu ikitokea ni ban ya FIFA, FIFA watujua kwamba kulikuwa na mtu anawafinance, wenyewe wataangalia vitabu vyenu vya uhasibu, mnafanyaje kazi.
Wana track ya sahihi kabisa, sahihi ya kiasi gani ya
Kwa nafikiri hii kwenye idara ya sheria ndani ya TFF inabidi kweli yani wawe very serious, kwa sababu watu
Yani ndio msingi ule ule wa kanuni zile kuto kutekelezwa vizuri kwa kanuni zile za leseni za vilabu. Ukienda kwenye financial criteria inazungumza kabisa, inazungumza kabisa kwamba klabu inatakiwa iandae projected hizo financial statement, iandae budget, na ukitazama msingi wa ile kanuni kwamba klabu haitakiwi kuwa na deni kuelekea kwenye msimu mpya unaoanza, ukitazama msingi wake, yani tafsiri yake ni kwamba inaelekeza klabu itumie kulingana na mapato yake wanayoweza
yeah. Msimu mpya.
Inachoingiza.
kupata, mapato yake wanayoingiza, ili msimu ukisha uweze kumiti zile obligation zote ulizokuwa nazo katika msimu husika. Hiyo ndio tafsiri yake yani. Sijui umenielewa.
Yeah.
Changamoto tu ni kwamba kama nilivyosema, inaonekana enforcement iko chini.
Yeah.
Kwa hiyo sisi sasa kama wasimamizi tuna jukumu la moja kwa moja kuona vigezo vyote hivyo vya kanuni na leseni za vilabu vinatekelezwa, tunavisimamia ili viweze kutekelezwa, ili tuweze kupunguza hizi changamoto nyingi zinazojitokeza ambazo kwa kweli haziipi sura nzuri ligi yetu, haviipi sura nzuri vilabu vyetu.
Sports Arena.